Biashara ya viatu vya Idris Sultan ambavyo vinajulikana kwa jina la Sultan X Foremen naona inafanya vizuri sana. Baadhi ya viatu tayari, aina ya viatu vimekwisha anza ku sold out, vimekwisha uzwa vyote, yani huvipati tena, vimeshanunuliwa. Ni hiki kiatu ambacho kiko kama ngozi hivi, kama Timberland fulani hivi. Nadhani hata mimi hiki nimekipenda sana. Ameandika kupitia Instagram kwamba nyie watu mna hasira sasa hivi viatu sold out siku moja. Ndani ya siku moja viatu hivi vimekwisha kamilika, vimekwisha uzwa vyote. Kwa hiyo amewashukuru. Hii inaonyesha ni kwamba Idris Sultan amefanya investment katika biashara ambayo itamlipa sana. Kama tayari baadhi ya aina ya viatu vimekwisha anza ku sold out, kuuzwa vyote, basi hii ni biashara nzuri kwake Idris. Kuna designs nyingi, kuna hivi viatu ambavyo hivi viko casual zaidi, hata mtu ambaye haendi ofisini unaweza ukavivaa, unaweza ukavaa na jeans. Lakini pia kuna viatu vingi zaidi ambavyo ndo vingi ambavyo amevitoa ni vya kazini, viatu vya kwenda katika matukio ya kiofisi, corporate events, kwenda navyo kazini. Ni biashara nzuri sana so far, inaonekana kwamba itamlipa sana Idris, na tunamuombea kwa sababu mwisho wa siku msanii anapoanzisha biashara kama hii ama star anapoanzisha biashara kama hii, inapofanya vizuri zaidi anapata moyo wa kuendelea kupanua zaidi biashara yake, na hii itamfanya apate nguvu la pengine kuextend mabawa yake, kupanua mabawa yake na kuajiri hata vijana wengine. Kama unavyofahamu kwamba ajira Tanzania imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo unapopata watu kama hawa wakianzisha brand zao, kuna nafasi za ajira zinaweza zikajitokeza. Kwa hiyo Idris, hongera sana mzee kwa mafanikio haya ya mwanzo mwanzo kabisa, kuona kwamba tayari baadhi ya viatu vimekwisha anza ku sold out, kuuzwa vyote. Msupport jamaa, viatu ni vizuri sana, bidhaa ya Kitanzania ni vizuri sana kuweza kumsupport Mtanzania mwenzetu aweze kufanikiwa katika biashara yake, au sio? Kwa hiyo ingia katika website yake ya sultanbyforeman.com ili kuweza kuona biashara inakwendaje, na wewe pia unaweza ukaagiza, na unaweza kujua pia vinapatikana sehemu gani. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.